Nikawa naambia kuna siku nilialikwa with one of the big organization, lakini kumbe yule director alikuwa hajawahi kuniona. Yeye alisikia tu sifa, sio akasoma CV akasema tunamtaka huyo huyo aje kuzungumza. Amemchukua director, amechukua na manager wake wote, ni management team. Nimefika pale, napiga simu, yeye yuko namuona, lakini kwa simjui pia, amevaa suti yake ni mnene kweli kweli. Sasa anasema mbona hujafika muda? Nikamwambia mimi nishafika, uko wapi? Akasema mimi nipo hapa. Nikamwambia na mimi nipo hapa. Nikamwambia ni wewe umevaa suti? Akasema yeye, kwani uko wapi? Nikamwambia umuone mtu anaongea mbele yako hapo. Anageuka anatafuta kwa sababu hakutegemea kama ni mimi. Nikafika akaniambia no no no. Sasa ndio wewe mwenyewe kabisa. Nikamwambia yes, ndio mimi. Nilikuwa na vitabu vyangu. Akaniambia sasa naomba CV yako. Nikamwambia sasa hapa hakuna sehemu iliyo print, labda usome tu nyuma kwa kitabu. Akasema listen, wale watu kule ndani hawatakupokea. Ngoja nikawaandae. I'm telling you the true story. Last year, not last year, this year January. Ngoja nikawaandae. Akachukua vitabu vyangu, akaniuliza baadhi ya maswali, akaenda akakaa 30 minutes ili awaandae watu ili mimi niweze kuzungumza nao. Na nilivyokuwa nakwenda aliniambia neno hili. Akaniambia hatuna cha kufanya kwa sababu tumeshakualika. So you can imagine as a speaker how do you feel? But let me tell you, I wasn't discouraged. After all, it wasn't the first time. Nilipokwenda, I did at my best. And you know what happened? Alisimama mbele, akaniomba samahani mbele ya juniors wake. Akanambia, I'm very sorry kwa sababu nilikuandamine. Na akamwambia wale, whatever I've told you, mimi ndo nimekosea. He was the right person to talk to us. Therefore, nilisafiri of course nilikuwa kutoka Tabora. Akamwambia therefore, ile siku ambayo tulikuwa tujapatana baadhi ya vitu, kwa mfano accommodation, nikamwambia pia nyumbani, akaniambia hata kama ni nyumbani tutakulipia accommodation. Na ile ndege nilikuwa na safari nyingine, kuna watu wengine wananiita, kwa walikuwa wanilipia, akaniambia nitakulipia na hiyo ndege na ile kuja nayo nyingine, lakini pia andaa training nyingine kwa managers wangu. Si ndio mnataka? Watu we, mimi nikasema sawa. The power of impact, the power of value, be a personal value. Kila wakati unaposimama mbele za watu as a speaker,